Wanasonga mbele kwa tabasamu kabisa, vigelegele vingi zaidi.
All avenues have dried up.
Piga vigelegele tena na shangwe.
Oh Lord, we need you. Your loving hand upon me. Without you, there's no me.
Piga makofi na vigelegele vya kutosha.
We see Ebenezer.
Vigelegele na shangwe. Wanatabasamu wakiwa watu wenye furaha kabisa. Wanasema watasonga mbele daima. Kama na wewe utasonga mbele, piga kigelegele cha kutosha. Tupige tena makofi mengi na vigelegele. Na pawepo na shangwe na furaha. Wanakuja sasa vijana wadogo pia wanapamba njia kwa ajili ya bibi harusi kuweza kuingia katika nyumba ya Mungu na kukabidhiwa.
I run to Him when things go wrong. I run to the Lord. I run to Him, Master of my soul.
Vigelegele na makofi. Asante. Naomba tusimame bibi harusi anapoingia.
Finally, the waiting time is over, and united time has come.
Vigelegele vya kutosha, bibi harusi akiwa na baba yake.
Finally, they'll no longer be apart.
Wanasema hatimaye kungojea kumeisha.
This is a time no man can sever, for before the world began, they were one in God's plan.
Vigelegele, shangilie tena zaidi.
With his eyes he promises she'll never regret. He'll make sure that she's happy. For her he'd give his last breath. And with a smile she's telling him that she will always care. Through happiness or sorrow, she'll always be there.
Nasogea. Vigelegele.
Finally, the waiting time is over, and united.
Asante. Sasa naomba tutulie ili kwamba mchungaji aendelee na ndoa takatifu katika nyumba ya Mungu.
Ni nani mtakayemuuliza kumtoa mwanamke huyu jina Winfrida awe mke wa mwanaume huyu?
Ni mimi Johansen Augustine Mtambo, baba mzazi wa binti yangu Winfrida Johansen Mtambo, ninamtoa kuolewa na kijana huyu Daudi Jacobo Mlelwa katika ndoa takatifu kwa jina la Bwana Yesu Kristo.
Shangilie makofi na vigelegele.
And with a smile,
Anamkabidhi pale kwa ajili ya kuja kufunga ndoa.
that she will
Mr. Daudi anakabidhiwa mke kutoka kwa baba mzazi. Piga vigelegele vya kutosha kabisa.
she'll always be there.
Amekabidhiwa pale baada ya baba yake kumsend off, amekabidhiwa, anakuja naye sasa madhabahuni ili kwamba mchungaji aendelee kufunga ndoa.
The waiting time is over.
Naomba tuendelee kupiga vigelegele vingi.
And united time has come.
Wanakuja taratibu kabisa, wanapanda madhabahuni ili mchungaji aweze kuwafunganisha ndoa takatifu kabisa.
Finally, they'll no longer be apart. This is a time no man can sever.
Piga kigelegele.
For before the world began, they were one in God's plan.
Wanapanda taratibu kabisa katika madhabahu ya Mungu, madhabahu takatifu kwa ajili ya ndoa takatifu.
The cloud disappears, they're lost in their love.
Wapigie tena vigelegele wapendwa hawa.
They're entranced by each other, and time is no more.
Watu hao wawili waliopo mbele yenu wanakuja kuunganishwa. Kama kuna mtu yeyote hapa ambaye anaweza kuonyesha pingamizi halali, kwa nini watu hawa wasiunganishwe pamoja kihalali katika ndoa hii takatifu? Na aseme sasa, au kuanzia sasa anyamaze daima. Ili ni kwa ajili ya wewe na mimi. Kama kuna mtu yeyote anaweza kunyosha kidole akasema chochote kuhusu dada, kuhusu ndugu, kama una ujuzi tusiokuwa nao sisi, unaweza ukanyosha. Ni halali kwako kunyosha mkono na kusema haya, uwanja ni wenu. Hakuna. Sasa hili limeondoka kwetu, wewe na mimi, sasa linakuja kwao wawili hao. Nitawataka na nitawauliza nyinyi watu wawili, kama vile tu mtakavyojibu mbele za Mungu siku ya hukumu, wakati siri za mioyo ya watu wote zitakapowekwa wazi. Kama kuna mmoja wenu anajua jambo linaloweza kuzuia nyinyi msiunganishwe pamoja kihalali katika ndoa hii, na ukiri sasa, na idhibitike kati yenu kwamba wanandoa wote waliounganishwa kinyume na neno la Mungu lilivyoagiza, ndoa yao itakuwa sio halali.
Hakuna.
Hapana. Hapana.
Sasa mimi nauliza sasa, hapana, maana sema hakuna.
Hakuna.
Asante. Sasa hii ni lugha ambayo inatufanya wote tuwe na shangwe.
Hallelujah. Amen.
Hakuna pingamizi kwenye mkutano, hakuna pingamizi kati yao. Kwa hiyo tunajua mambo hiyo yamewekwa sawa sawa, kwa kuamini kuwa mmezingatia kwa dhati wajibu huo mzito ambao mnakwenda kuuchukua, na kwamba mmejiandaa vyema kuingia katika jambo hilo kwa heshima, kwa busara, kwa kiasi na kwa hofu ya Mungu. Nitawasomea agano la kiapo cha ndoa ambalo mtalishika na mtalishuhudia na kulikiri mkiwa mmeunganisha mikono yenu ya kulia. Je, unakubali kumchukua mwanamke huyu Winny awe mke wako halali wa ndoa, uishi naye pamoja katika ndoa hii takatifu, na kwamba unaahidi kumuheshimu, kumpenda, kumthamini na kumtunza katika magonjwa na afya, katika utajiri au umaskini, na kwamba utawaacha wengine wote na kuambatana naye peke yake hadi kifo kiwatenganishe.
Ndiyo, nakubali. Bwana nisaidie.
Je, unakubali kumchukua mwanaume huyu David awe mume wako halali wa ndoa, uishi naye pamoja katika ndoa hii takatifu, na kwamba unaahidi kumheshimu, kumpenda, kumthamini na kumtunza katika magonjwa na afya, katika utajiri au umaskini, na kwamba utaacha wengine wote na kuambatana naye peke yake hadi kifo kiwatenganishe.
Ndiyo, nakubali. Mungu nisaidie.
Pete. Baba mpenzi, tunakushukuru Baba kwa ajili ya pete hizi. Tunaomba tukiziweka mbele za uso wako, ukazibariki Baba, zikatende kazi yake iliyokusudiwa katika jina lako Bwana wetu Yesu Kristo. Naomba Baba nikishukuru, amen.
Mpenzi wangu Winifrida, nakuvisha pete hii kama ishara ya kutunza kiapo changu cha ndoa hii takatifu kwa jina la Bwana Yesu Kristo.
Mpenzi wangu Daudi, nakuvisha pete hii kama ishara ya kiapo cha agano la ndoa yetu takatifu kwa jina la Yesu Kristo.
Hujavikwa? Basi sawa, unganisheni ile mkono wa kulia na wako. Mwenyezi Mungu, muumbaji mkuu wa vitu vyote, mwanzilishi wa uzima usio na kikomo na mpaji wa vipawa vyote vyema, ulipoona vyema kumpa mwanaume zawadi, ulimpa mke. Imeandikwa, apataye mke apata kitu chema. Na tunaposimama mchana huu baada ya miaka maelfu kupita, mawazo yetu yamerudishwa kwenye ule wakati ambao sherehe ya harusi ya kwanza iliyofanyika ilifanywa na wewe Baba katika bustani ya Eden, ulipowaoza baba yetu na mama yetu Adamu na Hawa iwe ndoa yenye matunda, ukawaagiza kuwa zaeni mkaongezeke. Baba, tunaomba kwamba utambariki huyu kijana na huyu msichana ambao wamepata upendo mioyoni mwao wa kupendana mmoja kwa mwingine Katika zama hizi mbaya tunazoishi, ambazo taraka ni nyingi na kuvunjika kwa ndoa majumbani, hebu hilo na lisiwe kwa wanandoa hawa wawili, na wakumbuke kiapo chao wakati wote wakiwa wangali hai, na isiwepo nguvu yoyote ya kuwatenganisha.
Amen. Amen.
Na kuomba wewe Baba, kama ulivyowabariki Isaka na Rebeka na kuwafanya wawe na furaha daima,
Amen. Amen.
na walikuwa na matunda, tunaomba kwamba ufanye vivyo kwa huyu kijana na huyu msichana ambao wamekubaliana katika hili, ndoa yao ikawe na matunda ya watoto wa kiume na wa kike.
Amen. Amen.
Watu hawa wawili walizungumziana kwa siri, na sasa limekuwa wazi mbele ya kanisa na mbele ya mkusanyiko huu kupeana dhamana wao kwa wao, na wamefanya hivyo kutangaza mbele ya huu umma. Wabariki Bwana katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, naomba nikishukuru, amen.
Amen.
Sasa kwa mamlaka ambayo Bwana amenipa kama mtumishi wake, ninawatangaza mwanaume huyu jina Daudi na mwanamke huyu jina Winifrida ni mume na mke, wamekwisha kuoana katika jina la Bwana Yesu Kristo. Bwana awabariki.
Piga vigelegele na makofi mengi kwa familia mpya ya mke na mume Daudi Mlelwa.
Sasa neno linasema wamekwisha kuoana, kwa hiyo kwa mara ya kwanza kabisa watapigana busu. Unajua busu kuna kale kakitambaa kale kanazuia zuia. Hebu toa hicho kitambaa dada.
Unaona wanaweka vizuri zaidi.
Hebu kitambaa hicho kiweke vizuri.
Bwana harusi anafungua shera kwa taratibu. Jamani, makofi mengi kwake kumpongeza. Anaweka shera vizuri.
Tazama basi ni yeye au sio yeye?
Kama kawaida. Ndio yeye perfect.
Sasa mbona mnaogopa kupigana busu? Si mahali hapa, si mahali pa kuogopa hapa.
Safi safi kabisa.
Aha. Dada, vipi tena unaogopa? Sasa namtangaza mwanamke huyu kuanzia leo ataitwa kwa jina la mume wake Daudi. Kwa hiyo ataitwa Mrs. Daudi.
Vigelegele vigele kwake Mrs. Daudi.
Winifrida, wewe mwite Mama Daudi. Mama Daudi nafikiri linapendeza sana. Eti si linapendeza kuliko Winifrida. Sasa wakati mwingine Winifrida yanakuwa yana, lakini Mama Daudi rahisi tu.
Ndio.
Eti dada, si rahisi?
Ndio.
Aha, basi Alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Amen. Kwa hiyo hawa maharusi wetu watakuja hapo kusaini vyeti nini na
I can't stop thinking about it. How love has caused us to meet. Ooh, isn't this love?
Oh, this is love.
Isn't it good?
And it's so good.
It was worth praying for, worth fighting for on our knees. Let's live in this power of love.
All you've got to do. And God brought us together to walk with you to that bright city.
Zoezi
God brought me to you.
wakiwa na tabasamu zuri kabisa wanakabidhiwa vyeti pale. Mchungaji anaangalia vyeti kwa makini kabisa, anamkabidhi bwana harusi, makofi mengi kwake. Anamkabidhi tena bibi harusi, makofi ya kutosha. Maharusi wanamshukuru mchungaji kwa kazi nzito na iliyotukuka ya kuweza kukabidhiwa vyeti. Sasa wanavionyesha kwa wapendo wao, familia, wazazi, baba na mama. Wamenyanyua vyeti vyao, piga makofi mengi sana. Wanaonyesha vyeti, makofi mengi tena ya kutosha. Sasa maharusi wanashuka katika sehemu ya chini ya madhabahu kwa ajili ya wapige vigelegele. Wazazi wanawapokea kwa furaha kabisa, wakiwa na nyuso za ushindi, nyuso za furaha. Tupige vigelegele vya kutosha. Happy day. Muonekano uliotukuka kiasi gani, ndio mwimbaji anasema. Wanasogea kwenye zulia jekundu kwa ajili ya kupata picha